Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu? Kama kawaida yetu tunaendelea kukuhabarisha, kukuelimisha, kukuburudisha. E bwana, taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu CEO wa Konde Gang, yani Harmonize, baada ya kutua Julius Nyerere. Kama tunavyojua msanii huyu alikuwa kwenye show yake huko Marekani. Baada ya kurudi Tanzania ameweza kuongea na vyombo vya habari, akiulizwa show yake huko Marekani, akiulizwa mpenzi wake mpya. Kama tunavyojua Harmonize yupo kwenye penzi jipya, penzi moto moto. Baadhi ya mashabiki wametaka kujua anaongea nini kuhusu show yake, Anazungumzia nini kuhusu muziki wa sanaa, anazungumzia nini kuhusu maendeleo yake baada ya kurudi Tanzania, nini atafanya. Lakini miongoni mwa mengi ambayo ameyazungumza Konde Boy mchana wa leo baada ya kutua Julius Nyerere International Airport akitokea nchini Marekani kwenye harakati zake za kimuziki, aliweza kudai chanzo cha chuki kati yake na Diamond Platnumz. Kama kawaida, kama tunavyojua Diamond Platnumz alikuwa ni bosi wake wa zamani, lakini leo ameweza kuweka wazi chanzo cha beef lao mpaka sasa hivi. Hem, tumsikilize.
Umeona? So ilipoanza tu kuongelewa kwamba da Harmonize sasa hivi bwana wa moto sana. Yaani Harmonize anafanya vizuri sana kuliko wewe, ndio tatizo lilianzia hapo. Sio, umeelewa? Tatizo likaanzia hapo kwamba inaonekana dogo anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi ujue msanii yote au mtu yote ukiwa unafanya 7, watu wakikusifia tunataka kufanya 10 ili kwa prove kwa nabii anafanya vizuri kweli. Kwa nilipokuwa nafanya 10 ikaonekana nafanya ili nashindana. Kwa wale wanaambia si umemuona anachofanya anashindana wewe, huyo anataka kushindana wewe. Hiyo bro wangu akaibeba kwamba okay, kumbe nataka tushindane. Tukaenda kwenye mara ya kwanza kabisa Wasafi Festival inafanyika.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.